Hii wiki ya pili, si ndio?
Mm.
Kipimo cha kwanza ulikipiga picha?
Yeah.
Inabidi nikupime vipimo vitatu nione. Naam, nzuri. Nina kazi kidogo mkononi hapo, ungenipa uvumilivu kidogo ili nimalize. Grupu lako bibie ni grupu gani?
Okay.
A. Sasa nimekupima kwenye vipimo vitatu, kampuni tatu tofauti.
Mm.
Kampuni moja ina sifa mbili. Wanavyodai wao, kampuni ya Unigold, kilichotengeneza Unigold ndio kilichotengeneza hichi kingine. Hata ukienda kusoma kwenye yale maelezo yao, kila kitu kiko sawa,
Mm. Hicho kingine chenye maandishi.
kina maandishi. Na hichi ni bora zaidi kwa sababu kina maji yake, boksi lake, kila kitu chake kiko sawa.
Mm.
Sasa kuna hichi ambao ni Gold, maji tofauti, boksi tofauti, tarehe tofauti. Haya, nimekupima na hichi kingine. Hadi sasa tuna dakika 5 na sekondi 48. Kipimo kimoja kimetoa negative nzuri sana, viwili vimekataa. Sasa hichi kimoja mimi huwa ndo nakiamini na huwa nikiona na mashaka na damu ya mtu ndo nakitumia.
Mm.
Kimetoa negative nzuri sana, lakini bado dakika 4 ya kujiridhisha, tusubiri dakika 4.
Mm.
Kwa hiyo sasa nitakupa, umeshatumia dawa siku 14, si ndio?
Na leo ya 16.
Leo 16
Maana alikuwa nje juzi Jumatatu.
au kuja tatizo ni
Nilikuwa sijapata hela ya kipimo.
eh?
Nilikuwa sijapata bado hela ya kipimo.
Ila kipi? Okay. Kwa hiyo umeshatumia siku 16,
Eh, ndio.
siku 16, si ndio? Haya, kwa hiyo mimi nakupa tena siku 16, nakupa siku 20
Ndio.
uje tupime tena, na tutapima tena hivi hivi vipimo vitatu. Sasa siku 20 sijui nitakuwa bado nipo, nitakuwa nimesafiri. Ni siku 20
So umesema unaenda sijui Kigoma.
naenda Kigoma.
Naweza nikawa na mimi niko Singida. Kwa hiyo kama tutakutania Singida hapo sawa.
Asipiti Singida, napita Manyoni.
Pita Singida. Manyoni.
Huku napitia Tabora. Pale kuna njia panda pale, kuna inakwenda Singida, alafu unaingia kushoto unakwenda Tabora.
Kama pale Manyoni nikipita pale hamna watu wako, hamna wagonjwa pale wako wapima.
Unakuwepo sasa, tatizo saa mimi natembea kwa masaa.
Ah,
Wewe si bado upo hapa au ndo unarudi?
hapa nitakaa mtu nataka niende. Kwa hiyo kama nitakuwa
Kwani kule unakaaje? Kule unakaaje?
kule at least mtu unafanya vishughuli shughuli vyako unakuwa hata unajikimu. Alafu yani huku mazingira ninayoishi na matumizi, unajua dawa unatumia hizo utakiwa ule.
Utakiwa upate msosi vizuri.
Sasa ukishindwa unakula mlo mmoja ni kazi. Sasa niko nashughulikia nauli, nikipata niende. Kama nitakuwa nimeenda kumuona mtoto sijajua sasa. Lakini lazima nifanye mpango nije nikupime tena hizo siku 20. Yaani iwe iweje. Ukiwa huku, ukiwa huko kule, tatafuta namna.
Sasa tutapigiana simu tuone tunakutania wapi ili tuweze kupima.
Sawa. Hivyo kiafya si jambo.
Kiafya uko vizuri?
Kinyesi ilikuwa inanisumbua sana tumboni. Sasa hivi hamna. Kuna vitu vilikuwa vinanitembelea shingoni.
Mm.
Yaani juzi ndo nimesikia kwenye Jumapili mara moja tu yaani ilijitokeza tena toka nianze kutumia dawa.
Mm. Mm.
Alikuwa na matezi matezi huku. Yaani shingo kaishika vitezi vyake vidogo vidogo, sasa hivi sina.
Mm. Mm. Mm.
Kupanda hiyo ngazi siku ya kwanza anakuja yani ilikuwa kazi.
Mm.
Lakini leo nimepanda nimefika hata sipumui ile kwa shida. Hamna.
Mm.
Mgongo umeacha kuuma.
Mgongo.
Nilikuwa naumwa sana mgongo. Yaani nikilala na tumbo hivi, kuinuka ni kazi, au nikilalia mgongo wenyewe hata kugeuka kazi.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi najibiringisha tu.
Mm. Unajibiridisha.
Mm. Kweli sana.
Ah, na dhana hii unadhani utatuombea sana.
Sana.
Mm.
Mama ametoka hapa amefurahi.
Mm?
Kuna mama ametoka ndani hapa anafurahi. Akasema mwanangu ameshapata negative.